Tanzania. Mo Tanzania. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Vodacom, kazi ni kwako, tumia 5G kutoka Vodacom kwa sababu kwanza unapata ile kasi ya mtandao ambao unaweza ukafanya vitu vyako kwa ukubwa zaidi ukiwa unatumia 5G kutoka Vodacom, teknolojia yenye ubabe mkubwa sana. Ndio maana tunasema kasi iendelee. Lakini ukiachana na 5G kuna 4G ambayo imeenea takriban Tanzania nzima. Wanangu, wewe unasubiri nini zaidi ya kutumia Vodacom? Kwa sababu Vodacom kasi iendelee. Alafu sasa jingine tena kubwa, imagine unapiga story na washikaji, unaongea nao madakika kibao kutumia Cheka Tena. Ha. Hivi vitu vyote unavipata kutoka Vodacom kwa sababu Vodacom wanakidhi mahitaji yako. Wewe unasubiri nini? Wanakupa 5G au sio bwana? Wanakupa pia madakika kibao ya kuongea kutoka Cheka Tena. Sasa unataka nini zaidi ya kutumia Vodacom? Kazi ni kwako. E bwana, kasi iendelee.
Yeah. E bwana ni aje? E bwana ni fresh. Naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa au vipi bwana? Time yako ya sasa hivi ya kuenjoy pindi la kijanja hivi ni kweli kwenye TV yako. Mimi naitwa Mo Town Sanya. Tunaenda zetu mtaani na leo niko na mwanetu ule. Niko pale nimekaa. Kama leo ukiangalia TV mpaka mwisho usicheke. Niko huko mimi nimekaa.
Haina haja ya nani. Nimpigie maana. Yaani mitaa yenu hii.
Mpigie niongee naye, mimi naelewa mitaa hii.
Mimi mwenyewe mitaa hii kitambo. Mjomba. Ngoja kwanza ni ila akili hizi. Hata hajapokea nimesha nani? Nimeshaanza kuongea. Kwema lakini ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Habari ya siku. Mjomba.
Mjomba.
Shikamoo.
Marhaba mjomba, umefika wapi mjomba?
Nimefika hapa kwenye sehemu fulani wanatengeneza magari hapa, sijui ni gereji ni wapi?
Kama karibu na sheli ya Temboni.
Karibu na sheri ya Temboni.
Kama unaenda kwa Musa.
Sawa, sasa ndio usogee sasa ufike sasa.
Sasa hapa nimemchukua huyu bajaji ameniambia eti bajaji.
Bora bora.
Nimechukua bodaboda hapa ameniambia shilingi 1000.
Ah, 1000?
1000.
Ni sawa, sawa 1000.
1000 ni kubwa na wewe mjomba, sema mnatakaga tu kuwatetea bodaboda wa daa. Mimi nilikuwa najua wewe 1000 ni kubwa, mbona Mwanza tunapanda mpaka 500?
Hapana mjomba.
Ni buku.
Buku blaza. Sasa mbona umeniruhusu nimekata simu?
Simu tunakata mwenyewe unaongea mnakuwa mmemaliza.
Kaka sasa buku blaza, buku hapa. Buku hamna, buku ni.
Yaani kutoka kule.
Alafu mimi sikia nikwambie, mimi sina lengo hata tufike kule sababu mjomba ananisumbuaga sana. Nataka mimi nikifika hapo mbele mbele tu hata tupate ajali. Nani tu ni yaani nipate ajali tu ili wanani.
Ufanyeje? Alafu pata ajali alafu iweje?
Sitokee msiba wapate hata lambilambi. Ndugu yangu maisha ni magumu. Sema bro, kwa jelo tunaondoka.
Kwa ajili tuondoke, mafuta yako juu.
Wewe hamna wewe. Wewe unajua unaongea na nani kwanza?
Mafuta yako juu sana.
Wewe unajua unaongea na nani?
Hebu niambie, maana mimi sinajua umekuja kwangu moja kwa moja direct, yaani nikajua.
Sasa blaza, mimi ninavyokuambia kwa jelo tunaondoka, tunaondoka sababu mimi nikiamua, mimi sina cheo chochote kwenye hii nchi, lakini uamuzi wangu ni sheria. Naweza nikaamua hapa blaza tunaenda kwa bure tukaenda.
Kwa sababu gani?
Sina sababu, ila kwa bure tunaweza tukaenda.
Tunaendaje kwa bure? Una mamlaka gani ya kunikodi mimi alafu usinilipe?
Nikukodi wewe? Mtanzania mwenzangu nikukodi. Hey, ila wewe blaza unazidi kunizingua.
Hata umemtoa pale.
Blaza, kule tunaenda na tukienda kule tusipopata ajali hapa katikati hapa katikati niite mbwa. Niite mbwa. Mimi
Wapi
Sinaenda hapa nani kwa mjomba wangu hapa chini tu hapa, sema kona zinanichanganya.
Wapi?
Ah, hapo ndo mnaanza kuharibu bodaboda. Unapokea simu ya nini tena bro? Ah, tulia. Simu ya nini tena hiyo bro?
Simu yako yangu.
Ah.
Halo?
Wewe si uko kwenye biashara lakini hapa.
Halo?
Ila bwana bodaboda wa damu. Bodaboda wa damu na matatizo sana.
Halo?
Bodaboda wa damu. Achana nayo wewe, watu kusaidia. Ongea na pesa hapa. Blaza.
Wewe una pesa wakati unalialia shilingi 1000 mwenyewe unashindwa kutoa.
Yaani kukuambia kunipeleka kwa 1000 nimelialia, hem rekebisha kauli basi ndugu yangu.
Nitarekebisha na wakati unanisumbua hapo, unanichelewesha.
Ah. Yaani kwamba mimi kukuambia kwa mjomba.
Mjomba ufiki mjomba, unanichelewesha ndani nikafanya biashara zangu mjomba, uko wapi?
Ah, sasa huu bodaboda ananisumbua hapa. Mimi ningeshafika siku nyingi.
Leta niongee naye.
Ah, uruhusi kuongea naye. Wewe ongea naye kama nani? Tumefika sehemu hapa kanisimamisha mwenyewe. Sasa sijui ana malengo gani na mimi. Alafu amenisimamisha anapokea simu zingine, sielewi maana yake nini.
Halo?
Hebu leta niongee naye. Mjomba. Safi, kwema huko?
Baba, huyu ndugu yako anakuja wapi?
Sogea kwa hivi, maana unapoongea hivyo mnaweza mkawa mnaongea mnaniteta.
Si hapa nani hapa nimemwelekeza hapo, huyu naye anakuwa na kichwa kigumu huyu. Si Mbezi mwisho hapa.
Mjomba anapokea simu nyingine.
Mbezi mwisho. Mbezi mwisho sehemu gani?
Stendi ya Magufuli.
Ah, usipokee sasa simu nyingine huku unaongea na simu nyingine.
Halo?
Mbezi mwisho stendi ya
Sasa
Uko wapi?
Magufuli.
shida yake amepokea simu nyingine tena. Sasa kwa nini bro ukatishe trip na tuko njiani? Ah, subiri blaza, hapana. Samani blaza. Ah, samani mara moja.
Nini? Nini shida?
Nakuheshimu. Ah, hii ni biashara, hii ni biashara.
Niachie niondoke, huwezi kuni. Sasa sitaki, huwezi kunilipa.
Sasa kwa nini uondoke unaniacha njiani? Manake nisingekataa toka kule.
Ah, twende panda hapa.
Ah, subiri.
Panda.
Unanipeleka wapi?
Nikurudishe pale kulipopanda.
Ah, staki. Mimi tumeshaanzisha biashara, tunaendeleza biashara.
Biashara. Ah, biashara yako sitaki.
Ah, subiri. Ah, hapa bro uondoki.
Sitaki
Bro hapana. Samahani, ngoja niweke na simu.
biashara.
Kumbe unanichukulia poa.
Nye vipi baba?
Huyu bwana huyu namshangaa.
Kumbe huyu jamaa ananichukulia poa.
Shida nini?
Hapa uondoki.
Nimemtoa pale.
Hapa uondoki.
Nimekuja mpaka hapa.
Ngoja mtulie.
Mimi simuelewi elewi. Basi usinilipe, enda na shughuli zako mimi niondoke. Ananiambia tu mimi sitaki tu nikontoa sijui na nini.
Anataka amesema anaelekea wapi?
Sijui. Eh?
Anaelekea wapi?
Anapiga simu nyingi, sijui maelezo yake ni nini. Eh?
Kwenye simu anaongea nini?
Anaongea si bana nilete Mbezi, si nilete wapi? Sio bana basi mimi siwezi kwenda na wewe. Kama hutaki, kama nikamwaje?
Sikiliza na upande wa pili. Ah, subiri.
Kama naona kwamba nimemtelekeza njiani. Apande hapa nipeleke pale Temboni hapo alipopandia.
Pale ulipomtoa.
Panda, panda hapa.
Ah, subiri.
Hebu ngoja tumsikize.
Usilazimishe.
Hebu
Panda sasa.
Ah, nisikilize, naomba nisikilizwe na mimi.
ongea wewe.
Kwa nini wewe sika kusikiliza kama lipi?
Haya, ongea.
Ongea.
Ah, subiri jamaa. Wewe blaza, sikia nikwambie. Huyu jamaa kanitoa pale, kaniambia kwa buku, lakini nimefika hapa nimeongea na mjomba wangu ananiambia anaendaga paka kwa 500.
Ah, kama niko 500 basi kwenda lazima nipeleke kwa 500 kwa 500.
Nauli gani 500 bwana?
Sasa wewe unanijua, mimi ni nani mpaka unanijibu hivyo?
Eh? Ah, nijue itanisaidia nini mimi?
Ila nchi, usiondoke blaza.
Mimi naondoka.
Blaza, hili jambo linaweza likawa kubwa.
Acha liwe kubwa.
Usiondoke.
Ah, subiri, usiondoke, usiondoke.
Mimi nitalipia hiyo nauli.
Ah, umlipe, unataka kufanya?
Nitalipia.
Ulipie? Ulipie ya nini? Wewe ulipie ya nini trip? Kwanza hii trip ishavurugika njiani. Kama unalipia, huyu jamaa hatuwezi kufika naye mwisho.
Jamaa yupi?
Wewe hatuwezi kufika mwisho tunakoenda. Unaweza ukanitupa hata ukanisababishia ajali mie.
Ah, mimi siwezi kwenda huko.
Hauwezi kwenda kwa nini?
Chukua pikipiki nyingine.
Ah, basi tuende kituo cha polisi.
Mbona naongelea masuala ya ajali ajali?
Ah, twende.
Tuende kituo cha polisi.
Twende.
Ni wapi?
Twende.
Ni wapi kituo cha polisi?
Kituo cha polisi wapi?
Hapo Temboni hapo.
Wewe unaenda ah, hakuna.
Twende panda.
Sasa nyie mnaenda mtafika leo.
Mimi nataka Riverside, kumbe unaenda vituo.
Msipofika.
Kwa sababu gani tusipofika?
Ah, wewe hapo kituoni hatufiki. Hicho kituo ulichokitaja. Nikikubali kwenda huko niite mbwa. Mimi nataka twende Riverside nilikozoea mimi. Kama unataka twende kituo cha polisi twende Riverside. Ah bro, usiondoke.
Au kuna lingine labda.
Nasema
Either tuende kituo cha polisi mimi na wewe, au unifikishe kwa mjomba wangu nikiwa nimekufa, au tuondoke hapa unirudishe ulikonitoa unilipe na faini.
mama kubwa.
Haya, twende basi panda.
Mbona unakubali kirahisi hivyo?
Twende basi panda.
Ah we, mbona unacheka hivi?
Twende.
Hapana.
Twende nikupeleke.
Unaweza ukanimaliza.
Nauli ya 500 ipo kweli ndugu yangu?
Ah, ina maana ni ombi labda mimi nikubali. Yaani sio kwa lazima yake yeye.
Yani lakini
Nikubali mimi kukupeleka.
na inategemea na sehemu pia.
Na inakuwa na sehemu nataka kwenda.
500 ukubali?
Wewe ni kwamba utaka uniombe mimi.
Mimi siwezi kukuomba 500 hata siku hii.
Sio kwamba sio kama unavyotaka.
Siwezi nikakuomba 500. Alafu mimi naweza nikakaa kwenye bodaboda yako hapo kanipeleka kwa 500 au bure.
Twende kama vipi? Twende basi polisi jamani, mbona unasumbua?
Polisi kwa nini unakimbilia polisi? Nimekupa option zingine.
Kaka twende wapi?
Aidha unanipeleka kwa mjomba, kama tukienda kituo tusiende kituo cha karibu hapa, mnafahamiana na mafande nyie. Ah, wewe.
Njoo, njoo kwanza, njoo.
Blaza, blaza.
Njoo. Pole
Hamna, unajua kupa, unajua vitu kama hivi hapa.
Nimekuelewa. Uko jamaa alipokuambia kama tutafika kule niite mbwa, ile ndio imekuchanganya ile.
Mimi kitu kimoja nilikuwa nafikiria kwamba unajua huku kama tunavyoenda hapa ni kwa Musa. Watu wanaenda watu wenye akili tofauti tofauti. Unaona? Na kama mapepo yamepanda au kachanganyikiwa na nini?
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo pale ukahisi huyo kashachanganya.
Huyu kachanganyikiwa na nini? Tukienda Mbezi si hatutofika si nini tutapata ajali njiani. Labda unaona? Nikasema nilipoondoka pale nimeamua kupisha shari. Nilipoondoka ile pikipiki mbio pale kupisha shari, maana naweza kusababisha mambo mengine. Labda kwa kumuita mwenzangu aone kinachotokea, anayonieleza aweze kushuhudia.
Bwana pole mwanangu.
Nishaanza kuongea hata bado hajapokea simu. Uoga huu. Hey.
Uncle.
Mjomba, niko maeneo hapa ya sijui wapi wapi hapa karibia na makuburi hapa.
Wapi? Mimi
Hapa hapa maeneo karibia na makuburi. Wewe ukiniona tu nipo kwanza hata elementi hajanipa sijui kwa nini.
mwambie huku jeshini, huku kwenye kota za jeshi hapa, kwa mimi niko hapa jeshini kabisa, hizi kota za jeshi hapa.
Ah, jeshini.
Ya jeshini hapa.
Sasa jeshini ataniletaje sijavaa elementi? Ngoja basi niongee naye. Sasa hapo kanielekeza kwamba sijui hapa kuna maeneo sijui yana kota za jeshi.
Nenda hii barabara hii. Hii ya hiyo. Tuta la kwanza, la mbili, la tatu. La tatu ukivuka mbele kidogo mkono wako kushoto kuna barabara ya vumbi. Ingia pale kanisa la
Wewe tanki la mafuta lipi unaulizia? Yako mawili.
sio tenge, kanisa la Masota.
Kanisa la Masota wanasemea ile huku?
Wewe nenda kule mbele.
Ah, sio akivuka wewe amekwambia matuta mangapi?
Nenda tu.
Ah, matuta matatu hamna yafiki, ni tuta moja.
Hiyo hiyo. Hakuna mmoja kwa Msota huko mbele. Kanisa la Masota.
Tuta.
Wewe subiri kwanza bwana. Mimi napaki pikipiki, mimi napaki hapa hapa.
Haina, wewe unapaki pikipiki hapa, mimi naishi huku.
Subiri kwanza, subiri mimi nakuelekeza mara moja sawa. Hii nani hii ni KKT.
Ili KKT makuburi lile.
Kuna aroma. Unaona kwanza?
Afu hapa ni kuna tuta moja.
Kule mbele ukikunja, angalia ukikunja hii kona hivi, ukinyosha mkono wako kushoto kuna barabara ya vumbi. Ile ile pale kuna
Anachokuelekeza huyu, tuta ni moja, utavuka hili hapa, utatembea kidogo na kutana na kanisa la Masota kaka.
sababu haiko barabarani, iko mtaani.
Nenda sasa ukapotee. Umeona sasa kaka, mbona unamdanganya mtu wa watu?
Labda gani nini kanisa la Masota unajua wewe? Hii si tuta.
Hii tuta hili lile
La mbili, la tatu. Bale nisikilize wewe nakwambia. Bale Samaria, Samaria, unajua Samaria?
Samaria naijua.
Sasa ukikunja kona ndio barabara vumbi.
Sio barabara ya vumbi blaza.
Wewe kwanza unaenda wapi kwanza? Wachana kucheka.
Mimi naenda jeshini, lakini kwa nini umdanganye yule? Tuta liko moja tu hili.
Watoto kota, wewe twende, tunaenda jeshini kwani uhesabu watoto.
Mimi nimekaa. Tukikuta kule matuta yako liko moja.
Na nakwambia baba matuta kuanzia hiki la mbili iko tatu.
Likiwa tuta moja, likiwa tuta moja tunafanyaje?
Huko tatu wote. Nakupeleka bure semba unaenda.
Likiwa tuta moja.
Wewe rafiki, wewe hujui chote bana.
Wewe. Mimi najua wewe mimi ambacho hakijanifurahisha.
Ah, wewe subiri wewe wewe hatubishani, wewe unaenda wapi?
Mimi naenda jeshini.
Jeshini ni buku.
Kitu ambacho hakijanifurahisha.
Jeshini ni buku.
Jeshini pale umeniambia 2000 saizi buku.
Sasa unaenda jeshini, jeshini ni kwa nani, kwa mkuu tofauti.
Hii. Kumbe unabadilisha bei, hata hiyo buku inaweza isiwe. Tulia basi bro.
Wewe niache bana, tusiondoke.
Tuheshimiane. Subiri bwana.
Kwa mkuu, nisikilize.
Bro, wewe sikiliza. Wewe umeniambiaje pale? Kwa mkoa ni jeshini sio jeshini?
Moja sio kwa mkuu, sio jeshini.
Wewe subiri bwana. Wewe kwa mkoa ni jeshini sio jeshini?
Sio jeshini, kwa mkuu ni kwa mkuu.
Wewe wewe sikiliza blaza.
Kuna shida gani hapa? Wewe simuelewi.
Wewe
Oya, kuna shida gani kwani hapa? Wewe unaenda ni buku.
mimi naenda jeshini. Jeshini wewe umeniambia shilingi ngapi pale?
Bale unaenda kwa mkuu.
Hii.
Kwa mkuu na 2000 jeshini ni buku.
Jeshini ni buku.
Sasa unataka uende shilingi ngapi?
Ila wewe blaza wewe
Kaka, kwani kuna shida gani? Mimi hata mimi simuelewi huyu.
Isi, haunielewi.
Ah, yani shida huyu jamani, subiri subiri, huyu jamani nimetoa pale.
Yaani Afu blaza.
Kanaambia wewe tulia kwanza. Anasema anaenda kwa mkuu. Kwa mkuu nimwambia shilingi 2000.
2000.
Tumekubaliana sawa. Kufika hapa akasema kuna jamaa mmoja ambaye analetea mzigo wangu, nataka anipe alafu tuondoke. Kasema hapa kaongea simu. Sasa akasema naenda jeshini. Jeshini kota jeshini shilingi ngapi? Ni buku.
Kwa mkoa ni tofauti kwa sababu mkoa ni mbali.
Sasa mimi huko jeshini kwa kuwa mimi
Hey.
Sasa sikiliza kitu kimoja.
naenda jeshini. Jeshini utanipeleka na hela sikulipi, nikikulipa niite mbwa. Nimesema hivi, jeshini utanipeleka na nikikulipa hela niite mbwa.
Sasa kikubwa unataka muelewane. Umesikia? Sikiliza.
Hamna swala la kuelewana.
Sikiliza. Umesikia?
Hamna swala la kuelewana.
Inabidi muelewane sasa hapa.
Subiri wewe, shida yako nini?
Hamna swala la kuelewana.
Shida yako nini?
Blaza unanikaripia mimi?
Sio kile mimi nakushangaa sasa hii biashara.
Usinikaripie, hii ni biashara ndio. Subiri, kwa nini unawasha pikipiki?
Wewe una naye?
Kwa nini unawasha pikipiki?
Una naye?
Wewe si biashara hii tumeanzisha.
Una naye? Una naye?
Huu ni mkataba. Oa.
Na mjomba.
Mjomba.
Niambie mjomba.
Kata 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 tena, maana hii inasumbua hii. Kata nipigie wewe ili niende kuweka loudspeaker.
Ngoja nikupigie mjomba, ngoja nikupigie mjomba, sawa. Mjomba.
Mjomba. Mjomba.
Umefika wapi mjomba? Mbona ufiki nani?
Hivi mtandao unasumbua ni?
Umefika? Halo.
Hello.
Mjomba, umefika wapi?
Sio mtandao kwa upande wangu. Samahani mara moja. Kata nipigie tena. Hapa hapa tusisogee mbali sana. Hapa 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 hapa.
Wewe uone pikipiki zinapopita hizo ndugu yangu.
Sasa. Mjomba.
Mjomba umefika wapi?
Nimefika hapa sehemu moja imeandikwa Niada Plaza. Ulisema hapa kwenye hili gorofa hili la Niada Plaza.
Mitaa hii, sawa sawa. Uko vizuri lakini
Sema sasa mjomba, wewe nimekuona sasa hivi ni msumbufu sana. Samahani, turudi nyuma kidogo hivi. Samahani lakini. Nakuomba bro. Samahani. Mjomba wewe ni msumbufu sana.
Sasa mjomba umefika wapi mjomba? Mimi nakusubiria mjomba, uko wapi?
Mimi nakwambia kufika huko sijui Karanga mwisho sio kwamba nashindwa, naweza. Lakini kwa mambo mnayonifanyia mimi, nikifika huko niko salama na huyu bodaboda wangu mniite mbwa.
Shida ni nini? Kwa nini mjomba?
Mnasumbua sana mjomba, mimi sijapenda mjomba. Sasa unaponitoa mimi huko, toka huko mimi naenda naomba hela za kunani, naenda nafanya naombaomba nauli, nimeomba nauli, nimepakizwa hapo na mtu. Alafu saizi penyewe hapa nimepanda bodaboda ya shilingi 2000, anataka nimuongezee hela, mimi sina.
Sasa mjomba, wewe si kwamba unafika huko, kwani kuna shida gani? Huyo boda boda kwani una shida naye au?
Sasa mjomba, shida sio kufika, shida ni hela ya kula njiani. Mimi niko na bodaboda hapa, tutafika saa ngapi huko?
Mjomba wewe njoo tu mjomba, mimi nitakuona mjomba ndani. Wewe njoo tu mjomba.
Baba sasa nipo kazini hapo na hela yenyewe ndo kama hivyo unaweza kuniambia subiri paka sijui paka njoo na
Subiri namalizia kuongea na mjomba. Sasa mjomba, umeona na bodaboda mwenyewe anataka kuondoka sasa wewe ila bwana samani we bro. Sasa kwani wewe nisubirie, si tunaenda huko?
shida sikuelewi, mara twende mara simama mara subiri kidogo mara subiri chukue maelezo.
Mimi tu sasa si usubiri kidogo, nimekwambia na kuongezea hela yako ndugu yangu.
Shida sio hela, shida ni mida ya kazi, timing za kazi, kazi zipo kibao.
Sasa si kazi yenyewe si ndo mimi? Mimi mwenyewe si kazi au?
So wewe peke yako kazi zipo kibao ndugu yangu.
Bro.
Sasa mama sema twende mara simama kidogo mara upige simu ndugu yangu.
Sasa blaza wewe ni swala la kuniambia kwenda kule si shilingi 2000 sio?
Ehe.
Mimi kwani wewe ukiniambia mimi kwenda kule nikalipia 3000 kuna shida gani? Kuna wapo na shida?
Shida mida.
Shida mida, wewe sema kama una kazi nyingine mimi nitakuongezea hela.
Nazo kazi kibao nyingine yani.
Alafu mbona bodaboda wengine wanakuaga wako fair tu. Wewe kwani ukinipeleka pale mimi napungukiwa nini? Wewe nimekukuta kijiweni una kazi, sio?
Ehe.
Kazi ndo mimi nimetokea.
Sio kwamba sina kazi.
Sawa, unaweza ukakuta sina hela na nakoenda sijui, sidhani kama tutafika salama mimi na wewe. Sababu kama tumeanza kukwazana hapa, tukifika salama, sababu mwenyewe nimechanganywa na maisha bro.
Sasa mwanangu, kuanzia pale mpaka hapa tu ni vituo viwili, mwanangu ushafika vituo viwili.
Usinione hivi. Alafu wewe usini sawa, alafu unavyoniona hivi, sisi wengine wanajeshi.
Mpaka sasa hivi mwanangu, au sio? Sawa.
Mimi mwenyewe usinichukulie poa bro.
Naelewa. Ila mwenyewe unasikia
Ninapo alafu wewe subiri.
mimi mwenyewe nipo kazini vile vile.
Mimi mwenyewe niko kazini.
Kama sana mzee wangu. Vipi bwana? Mnazozana sana. Bro mwanangu,
Yaani bro, wewe upo kazini, mimi mwenyewe pia ninakoenda
tuache hapo tunamaliza wenyewe.
yaani haya tunamaliza wenyewe. Sasa sikiliza blaza, mimi huko ninakoenda kazini pia.
Kule tunaona mnazozana, unaona kama
Sikia bro, huyu hapa, huyu jamaa huyu nimemtoa kijiweni pale mbele, ananipeleka pale, anifike anishushe mimi na nini niondoke. Lakini kitu ambacho tumeshindwana ni nini? Mimi nimempigia mjomba wangu. Wewe mwenyewe si ulikuwa unasikia loudspeaker nimemweka hapa mjomba wangu. Umesikia maelekezo yake. Na kwa namna alivyonikwaza mimi siwezi nikafika salama kule.
Mimi niko tayari hata kujiua kwenye pikipiki yako.
Sasa umesikia? Sasa
Alafu mimi kufa na wewe ni kitu cha bure tu.
muda huo mwanangu, umesikia?
Ni kitu cha dakika 0.
Ni yangu muda huo tuwe kwenye motion tunaenda ukiwa
Wewe hujui mimi napitia mangapi.
okay fine.
Nikijitupa kwenye pikipiki bro, si kesi.
Oh, okay basi. Umesikia brother?
Mjomba naye kusikiliza.
Wewe sema pale nisimame pale au sio?
Pale pale nilijua.
Ulisema brother simama pale hivi.
Alikwambia usimame mara ngapi?
Ah, yani ni pale na hapa, umeona? Pale hivi nikasema bro, simama kwanza nipige simu kwa nani?
Hii bwana, hamna bwana uongo.
Kwa mjomba wangu nichukue vizuri ni maelezo.
Hamna bwana, huu uongo huu.
Nikasimama pale au sio?
Pale nimeongea na simu pale bro. Pale nimeongea na simu mimi pale.
Ngoja basi, tulie basi brother.
Umeona mwanangu? Pale niliposimama kasema basi twende, umeona? Nimetoa
Akawa hajui kama anapoenda pajui.
yani ni kwamba hapa juu si ndio hivyo brother? Kwa kwamba huku Saranga upafahamu.
Kwa nini nisinge kwa mimi Saranga?
Akasemaje subiri nichukue maelezo pale. Sasa ile simu akawa hawaelewani, akasema twende kidogo. Nafika tena hapo kasema niingie kwenye gari nyeusi hapa nisimame, apige simu kwa mjomba wake achukue maelezo. Sasa ile simu anapiga kwa na shida ya mtandao na hisi.
Mtandao inajisumbua.
Anapiga hivi na vile hawasikilizani. Nikamwambia kama ndio hivyo basi mimi ngoja nitoe chuma twende ukiwa unaongea au sio?
Ongea.
Yani kwa kuwa nini? Kwa kuwa time, umeona?
Mimi yani tu niende naongea na simu kwenye bodaboda wakikwapua.
Wanakuwapuaje sasa ndugu yangu?
Unaweza ukakwapuliwa.
Kwaje bwana sasa hivi wewe unataka kumsumbua tu jamaa.
Mimi Dar es Salaam mimi sijataka, mimi sina nia.
Umeona sasa? Ngoja.
Ningekuwa nakusumbua ningekutoa kule bro.
Okay basi sawa fine, sikiza basi. Au sio? Mpaka hapa tumefika nakwambia mwanangu nipo kazini, twende ukiwa unaongea na simu. Unaanza tena
Naelewa.
Kama
Yaani unajua masuala ya kazi.
okay, umeona?
hatuelewi kama imeshindikana akupe hela kutoka pale mpaka hapa.
Wewe.
Mwisho wa siku umeona?
Blaza ongeni vyote.
Mwisho wa siku nikawa down no stress. So mimi hapa nipo kazini
Wewe.
Sure.
natafuta, nikamwambia basi fresh brother. Mambo yasiwe mengi. Piga simu tuondoke.
Yaani kama blaza tumeshindwana hapa, bora unirudishe kituoni nikachukue boda boda nyingine.
Si kwamba tumesimama mara mbili. Okay fine.
Na hesabu kwa siku ni shilingi ngapi?
So tatizo.
Unanirudisha for free.
For free yani. Sababu yani
Wewe unaweza ukaniangusha.
Bora ukurudishe kwa sababu
Kwa nini umekubali kirahisi?
si ndio nilivyotaka brother.
Wewe unirudishe kirahisi hivyo, mnaweza mkanipiga, mimi nawajua nyinyi. Bora hata ungesema hata buku au buku mbili.
Okay basi ngoja nikuchukulie bajaji hapa ikupeleke pale Temboni.
Sasa kwa nini mbona kwa nini unataka kunitengenezea mazingira ya kuonekana mimi napenda mtelezo?
Basi okay basi sawa basi piga simu twende, unaleta tena vitu vingine yani complain
hutaki.
Yaani unajua mpaka sasa
kibao. Basi sawa. Okay basi
hivi mazingira ambayo umeyatengeneza ni nini? Mimi ninakoenda ni mgeni.
sawa, ni mgeni.
Swala la kuambia mimi na wewe tumesimama vituo viwili, unajua ni kosa bro.
Ni kosa.
Ni kosa kisheria. Yaani hiyo ni sawa na kuvujisha siri yangu mimi na wewe. Biashara ilikuwa baina yetu mimi na wewe. Alafu kituo cha pili kile umekitaka wewe.
Sio cha pili. Pale si cha kwanza.
Kile cha kwanza
Uliniambia ngoja kwanza nipige
pale
Pale mpaka
simu.
nilikuona kama unataka kukatiza hivi.
Asa ukatiza sema ngoja, kwani mpaka sasa hivi shida iko wapi? Piga simu twende utake.
Mpaka sasa hivi shida iko sehemu moja. Hata nikikuacha ukarudi kule, mimi sasa umeshanitengenezea mazingira magumu. Umemwambia mjomba wangu tumesimama vituo viwili tunafanyaje? Na nilikuwa namwambia njiani nimetumia hela ya kula, ataonekana mimi nimetumia hela vibaya, nimekula pale, nimekula na hapa.
Yaani vituo viwili hivyo sio kwamba ni vituo kama vituo.
Namjua mjomba, umemwambia vituo, mimi namjua mjomba wangu.
Tumesimama mara mbili. Na wewe umeniambia huwezi kuongea na simu ukiwa kwenye motion.
Nitaonekana mimi
Pale simu iliita ukaniambia nisimame uongee nayo.
iliita.
Kuwa na umeona?
Endelea tu, endelea tu, endelea tu.
Ile simu mkawa hamna nini nzuri, network is fresh.
Maelewano, wakawa waelewani.
Tukawa tunaondoka, simu tena ikaita bro, tuko pale katikati na pale huwezi kuweka chuma pale.
Huwezi kusimama pale kabisa.
Akaniambiaje, paki hapa kwenye gari niongee na simu. Nimepaki pikipiki hapa.
Wanaongea waelewani.
Hawaelewani tena. Mimi ni yangu ni wache pikipiki twende tukiwa unaongea.
Basi hatima yangu ni kwamba kwanza mpaka saa hizi umeshavujisha siri kwamba mimi na wewe tumesimama vituo viwili, sio?
Siri gani?
Swala la kusimama vituo viwili bro sio kitoto. Vituo viwili kanisingizia nimesimama pale, tumesimama na hapa. Mimi naweza nikakuacha wewe ukaenda free, lakini ninakoenda mimi sio salama bro.
Basi poa bro, piga simu basi huko uchukue vizuri maelekezo nikupeleke. Mimi kama mimi muda huo muda unazidi kukimbia.
Wewe umpeleke.
Muda unazidi muda najua unazidi kukimbia.
Tunapoteza muda. Umeona? Piga simu basi huko kwa anko wako tujue alipo au sio?
Hebu mpigie anko basi amuelekeze.
Nyie mshaanza kunivuruga kwanza. Hii safari sidhani kama tutafika.
Mpigie.
Bro, hii safari hatuwezi kufika, niamini mimi.
Basi kama una tena imani chukua pikipiki nyingine.
Yani nako ushanikwaza, mimi najua hata nikichukua pikipiki nyingine sina imani tena na bodaboda.
Fresh tu mwanangu.
Fresh tu bro, mimi nitamalizana naye. Ngoja nimwambie mjomba nipigie salio.
Huyu jamaa ndo nilikuwa naye pale.
Mimi sikuongea na wewe bro.
Jamaa anakuja. Umeona?
Sema na kweli mimi niliongea na wewe. Kwa nini nilikufuata wewe? Mimi nilikuona wewe.
Huyu hapa ni mwenzangu, lazima aweze kuna shida gani?
Nani she, nani mjomba? Nipigie afu ongee kwa nguvu sababu bodaboda hatuelewani hapa.
Oya mwanangu, nipo naye bwana huyu.
Simu yangu. Mimi nina maisha magumu kichi.
Nipo naye bwana, nataka kuzingua kidogo. Nataka uniambie kwanza hesabu kwa siku ni shilingi ngapi hapa? Kwa muda wako ambao tumeupoteza hapa mwanangu, ili mimi nilipie hesabu.
Samahani bro. Samahani bro.
Nakuchanganya huyo. Umeona mwanao akapita pale anacheka tu, anacheka cheka. Mimi sasa, oya mwanangu, hii hapa hesabu kwanza.
Oh, samahani ndugu yangu.
Hiyo hesabu kwangu, hesabu yangu najua si hapo akatafuta hela yako kwanza mwenyewe. Hiyo hesabu hiyo mpelekee bosi wako. Pole mwanangu. Ulikuwa unahisi nini kwanza?
Oh.
Yaani mbona pia hapo kwenye show?
Uone ile gari pale, kuna washikaji pale. Oya pale kwenye magari pale kama kuna wana kibao pale. Alikuwa anakuchanganya.
Nilisema kama TV umewasha ukaanza kuangalia hivi ni kweli mpaka mwisho afu hujacheka, nikwambia niko hapa. Sasa nisharudi hapa nakuuliza vipi, ni unyama, unyamwezi ni mwingi? Nembo ya mtaa, endelea kuitazama Wasafi TV, Africa is watching. Hapa ndipo ambapo mimi nilianzia na ndipo ambapo mimi nimeishia kwa siku ya leo. Tukutane tena next time na kukumbusha kwamba
Vodacom, kazi ni kwako. Tumia 5G kutoka Vodacom kwa sababu kwanza unapata ile kasi ya mtandao ambao unaweza ukafanya vitu vyako kwa ukubwa zaidi ukiwa unatumia 5G kutoka Vodacom, teknolojia yenye ubabe mkubwa sana. Ndio maana tunasema kasi iendelee. Lakini ukiachana na 5G kuna 4G ambayo imeenea takriban Tanzania nzima. Wanangu, wewe unasubiri nini zaidi ya kutumia Vodacom? Kwa sababu Vodacom kasi iendelee. Alafu sasa jingine tena kubwa, imagine unapiga story na washikaji, unaongea nao madakika kibao kutumia Cheka Tena. Ha. Hivi vitu vyote unavipata kutoka Vodacom kwa sababu Vodacom wanakizi mahitaji yako. Wewe unasubiri nini? Wanakupa 5G au sio bwana? Wanakupa pia madakika kibao ya kuongea kutoka Cheka Tena. Sasa unataka nini zaidi ya kutumia Vodacom? Kazi ni kwako. Eh bwana, kasi iendelee.
mimi nimemaliza kwa siku ya leo. Niko zangu Wasafi TV, nimekaa pale. Kama usipoendelea kuifuatilia hivi ni kweli.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.